إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: بينما رجل يسوق بقرة له قد حمل عليها، التفتت إليه فقالت: إني لم أخلق لهذا، إني إنما خلقت للحرث. فقال الناس تعجبا وفزعا: يا رسول الله، أبقرة تكلموا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني أؤمن به أبو بكر وعمر. متفق عليه. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa na masahaba wake akawaeleza tukio la ajabu. Bwana mmoja aliyembebesha ng'ombe wake amsukuma atembee ng'ombe kama yule, akamtizama, kisha ng'ombe akazungumza na kusema, inni lam ukhlaq lihadha, fahamu kuwa mimi sikuumbwa kwa ajili ya hii kazi unaonipa. Inni inma khuliqtu lilharth, mimi hakika nimeumbwa kwa ajili ya kulima, sikuumbwa kubebeshwa mizigo wala kubeba watu. Subhanallah. Wakashangaa waliokuwa wakisikiliza, wakasema ng'ombe azungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inni uuminu bihi wa Abu Bakr wa Umar, mimi naamini tukio hilo na Abu Bakar na Umar hawana shaka juu ya jambo kama hilo. Ibadallah, wanyama aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala wafahamu ni kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu. Na wapo katika wanadamu ambao mpaka sasa hawafahamu ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu. Shangaa ng'ombe afahamu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba na kumleta ulimwenguni. Na kuna watu mpaka leo hawafahamu ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu chake Al-Qur'an kwa mtume wake Muhammad sallallahu Yasikitisha upate baadhi ya Waislamu ambao hawanyanyui vichwa vyao kutaka kufahamu ni makusudio gani Allah subhanahu wa ta'ala anayoyakusudia katika kitabu chake wanapokisikia kikisomwa. Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza Qur'an yasema, law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Quran, Allah subhanahu wa ta'ala sema, lau kama tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, ungaliliona lile jabali likinyenyekea na kupasuka pasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Tafakari sana mfano huu aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kiumbe ambacho kina nguvu, kigumu jabali, lakini lau kama kingeliteremshiwa Qur'an kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe kama kile kilichokuwa na nguvu kingelipasuka pasuka. Ni wangapi kati yetu sisi twaisikia Qur'ani ikisomwa, ukamwona mtu hatikisiki hata unyele, wala hajali yale maneno yanayozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoyafahamu maneno yale, asijisute nafsi yake kutafuta njia ya kuelewa amekusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake kama haya. Ibadallah, wapo katika wanadamu wana nyoyo ngumu zilizoshinda mawe kwa ugumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Wako watu ambao nyoyo zao ni kama alivyozieleza Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano wa jiwe au zaidi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza uafadhali ulioko katika mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, katika mawe huenda ukapata jiwe limepasuka kutoka mito katika mawe kama hayo. Na katika mawe kama haya lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kuna yale yanayopasuka kukatoka maji ndani yake. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, na yapo katika mawe yanayoanguka kutoka juu ya milima kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo katika watu wanaosikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu, waliyadhu billah, kushindana na mawe, na mawe yana ubora kuliko nyoyo kama hizo, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelizungumza vibaya katika kitabu chake. Hakuna khari kwa yule anayesikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha hana haja ya kuyafahamu maneno kama yale, akijua kuwa yameelekezwa kwake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Je, hawaizingatii hii Quran au katika nyoyo zao mna makufuli? Kuna kufuli za shahawat na shubuhat na kila aina ya kufuli zinazozuia wao kuyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Je, hawaizingatii hii Quran? Na lau kama yatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungeona mgongano mwingi katika kitabu hiki, mgongano ambao haupo katika hiki kitabu. Bali malengo ya kuteremshwa Qur'an ni watu waizingatie na kuifuata Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumekuteremshia wewe kitabu kilichojaa na baraka ndani yake, ili wapate kukizingatia na wapate ukumbusho wale waliokuwa na akili za sawa sawa. Ibadallah, ni hatari sana kwa Muislamu maisha yake yapita aisikia Qur'ani ikisomwa wala hatafakari wala haisi kuwa na jukumu la kusoma kitabu cha Allah na kukifahamu kitabu cha Allah ili akifanyie kazi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Allah subhanahu wa ta'ala akiwalaumu walioamini ambao nyoyo zao bado ni ngumu wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu, je, haikufikia wakati kwa wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq, nyoyo zao kulainika na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingiwa na hofu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ile haki aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Wala yakunu kalladhina utul kitab, na wala wasiwe kama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa kitabu kabla yetu. Fatala alaihim al-amad, muda mrefu ukawapitia wao. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ni ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao ni waovu. Alam yani lilladhina amanu, haujafikia wakati kwa wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Ibadallah, kila mmoja wetu ajiulize, wallahi yaweza kupita mwezi mzima chozi halijatutoka kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu ukampitikia mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu, bali yaweza kupita mwaka mzima hajakaa chini akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala au akasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, chozi likamtoka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bado mtu hakai chini akajiuliza, matatizo gani katika moyo wangu? Kwa nini nyoyo zinakuwa ngumu namna hii? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waumini wa kikweli asema, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Hawa waliowasifu kuwa ni waumini wa kikweli ni wale ambao wanapotajiwa Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu kwa kutajiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema Asema katika suratul Maida, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Hawa watu wema utawaona wanaposikia aliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay al-Quran, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq, utayaona macho yao ni yenye kububujikwa kwa machozi kwa ile haki walioifahamu katika kitabu cha Allah. Tuko wapi sisi na hizi sifa Allah subhanahu wa ta'ala alizowasifu nazo watu wema? Na bado mtu ajiona yuko sawa kabisa. Salafu salih waliishi katika wakati ambao walikuwa wakiathirika wanaposomewa kitabu cha Allah. Nyote mafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yake ambayo alikufia alayhi salatu wassalam, alikuwa akisema muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrishani Abu Bakar awasalishe watu. Katika sababu alizozitoa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, inna Aba Bakrin rajulun bakka, Abu Bakar ni mtu ambaye hulia sana anapokisoma kitabu cha Allah. Idha qaraa, anapokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakad yusma ma yaqul, takriban asikiki yasema nini. Kila anapokisoma kitabu cha Allah machozi yalikuwa yakimtoka. Kanat alqulubu hayya, hizi nyoyo zilikuwa hai za masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asoma haya katika sura at-Tur, yawma yud'una ila nari jahannam da'a famarida radhiyallahu anhu fa'adahu an-nas, akawa mgonjwa kwa hii aya ilivyomwathiri katika moyo wake mpaka watu wakamtembelea Amir al-Mu'minin. Tuko wapi na mifano kama haya? Watu waliokuwa wakiathirika kikweli na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu aweza kuisoma Qur'an mwanzo mpaka mwisho asimwage hata chozi moja, wala hana wasiwasi na hali nzito aliyokuwa nayo. Ibadallah, wallahi ikiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hakitaathiri nyoyo zetu, basi sijui kitu gani kitaathiri nyoyo zetu ibadallah. Na kila mmoja ajijua nafsi yake, ajitizame, je, niko katika wale ambao wakisomewa kitabu cha Allah naathirika moyo wangu au la? Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.